Haya mtazamaji, tunamshuhudia hapa huyu jamaa anaitwa Mizuo pamoja na Semeni wanatazama kule baharini, wakawa sasa wanamuona Lei yuko peke yake kule ufukweni, na hiki ni kitu ambacho kinawashangaza mara kwa mara. Yani Lei ni mtu ambaye katika kundi lao huwa amezoea kujitenga, yani yeye peke yake. Inakuwa kama kuna kitu bado kinamtatiza, ni kama vile bado anampenda demu wake yule Jing yule, lakini ndio hivyo, yani kama hapati tena ile nafasi ya kuwa naye na hata kumtoa akilini inakuwa kazi. Lakini kule ufukweni pia mwa bahari yupo huyu binti anaitwa Shankari. Jana usiku walifumaniwa wakiwa pamoja. Sasa binti naye bado anajisikia kama hatia hatia hivi, unajua tena ile kama unajikuta unajihisi kama umefanya kosa, umemkosea mtu. Sasa jamaa akamuuliza, vipi, mbona kama una furaha? Binti alikuwa amejikunyata, yani staili ile ambayo Lei huaga anapendaga kujikunyata. Jamaa akamwambia wala usijali, kwani mimi si nipo bwana.
阿泽累的手好冷哦，和道明寺温暖的手
Sasa cheki huyu demu jinsi alivyo, akaanza kusema de, yani wewe kaka, mikono yake ni ya baridi, ni tofauti kabisa na mikono ya Dao Mingshi.
选择了。
Mikono ya Dao Mingshi akikushika ina moto, ina maana mimi na yeye hatutakuwa tena pamoja. Haya, ndege inaondoka sasa kutokea kule walikoenda. Maana yake sasa chuma kinarudi sasa Taiwan. Haya, wakati huo basi binti alirudi nyumbani mwao. Kama ambavyo unaweza kuona yuko na begi lake pale. Mama alifurahi sana. Mwanangu jamani umerudi.
美少女的气息耶！OK，
Umeenda mpaka Okinawa.
哎呦，
Ni kama tu anafurahi. Jamani umeenda mpaka Zanzibar.
我母娘的身份
Jamani ulikuwa na yule Dao Mingshi. Mamako nimefurahi.
是有没有跟你求婚？
Vipi amekupropose, amesema atakuoa.
你在一起啊，新的进金小啊。
Alafu mkalala pamoja, mkakisi, mkafanya kila kitu huko baharini, mwanangu.
很抱歉让你
Mama, utaniwia radhi sana, inaonekana nitakuwa nimekuvunja moyo.
事情永远的，
Nilishakwambia hicho kitu hakitawahi kutokea.
我很累，可以。
Afu saizi nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Mama wa Kihaya akabaki hajui cha kusema. Haya, binti ameamua kujifungia zake. Sasa huyu mama anashangaa. Huyu binti mbona hali ujana? Karibu sana mtazamaji, mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha una smile, na wakati unapokuwa lonely basi utapata kitu cha kutazama kitakacho ku keep company.
不可能，
Sasa washikaji wakawa wanapiga story.
感情我们
Hivi huyu Lei ana matatizo gani?
何带来
Au labda amepata mawazo baada ya kuona ile habari iliyoandikwa kwenye jarida kuhusiana na demu wake.
累，这是从法国回来。
Oya, lakini mimi nimegundua kitu kimoja, Lei amebadilika kinoma yani.
这种事你不是也有经验吗？
Lakini mzee inaonekana unamjulia sana Lei.
不要提到我在讨论累，
Oya, hebu kuweni serious. Msiniingize katika mambo ya ovyo ovyo.
我警告你们哦，不要再提到他们两个名字。阿四，
Sasa mnaongelea nini? Mbona kama vitu mnavyoongea mnamuongelea mtu mmoja tu?
明天你还是会看到那，还是会看到。
Ndio. Sasa tukiwa shule mnaleta leta mambo ya ajabu ajabu. Kidogo Dao Mingshi akataka kuleta noma.
让自己兄弟动手的道理。
Hebu msije mkapigana bwana, tufikie huko. Semeni brother meni fulani hivi mtu wa Totos nini? Tulizoea kumuita Master Chulusia kwenye ile Lost Love ile. Sasa hizi jamaa unaweza kumuona anavalia tu smart nini. Mambo ya kupiga piga filimbi hana. Mnamkumbuka Mrs. Surongrong? Nani mwingine unamkumbuka? Lady Tana namkumbuka pia. Haya, sasa pamekucha. Haya, huyu ni Lei na huyu ni Dao Mingshi. Sasa wametazamana hapo face to face. Huyu ni Semeni na huyu ni Mizuo. Kwa hiyo wako pamoja katika meza moja. Ni asubuhi tayari kumepambazuka. Nani aanze kuongelea kilichotokea? Wakaanza kuambia, oya, mmoja basi aanze kuongea jamani.
累，我真的是觉得你。
Oya Lei. Oya, usiongee sana.
从现在开始，再是我的朋友。
Kuanzia sasa hivi wewe sio rafiki yangu tena.
既然你选择当个背叛，以后
Kwa sababu umetusaliti, hautakuwa tena sehemu ya Flower 4. Sasa kumbuka, huyu ni kiongozi wa Flower 4 na ndo kashasema alichosema. Kwa hiyo Lei imeonekana yeye ni msaliti. Nyie mnakuaje ni marafiki afu tena unamchukua demu wa mwenzio? Kwa hiyo yeye akawa ametengwa kwenye lile kundi.
我居然这样辜负道明寺。
Binti anaanza kujisemea kimoyo moyo, anajisikia vibaya sana kumkatisha tamaa, kumvunja moyo Dao Mingshi.
Haya, yuko Semeni, yuko Mizuo. Hawa wawili wanapenda sana kutembea pamoja.
你们，
Vipi, mmemwona Dao Mingshi?
你现在还找他做？
Kwanza kwa nini unamtafuta wewe?
我
Nilikuwa tu nataka nimuombe msamaha. Wewe sahau kuhusiana na hilo.
名言
Au ushasahau kitu ulichomwambia?
要干嘛？
Unadhani labda huo msamaha utasaidia nini?
再说你现在道歉，
Hata hivyo saizi utakuwa ushachelewa.
什么意思？
Shemeji, unamaanisha nini ukisema hivyo?
被他是除名了。
Lei tushamtoa kwenye kundi sisi. Yesu mwenzetu tena.
怎么会这样？
Jamani hiyo imekuwaje tena?
没想到这甘美
Unajua mimi sikutegemea kabisa binti kama wewe uko smart.
玩到这种。
Umeweza kuingia katika kundi letu alafu unaanza kutufanya sisi tunatengana sisi kwa sisi. Hebu tupishe bwana. Basi yule Mizuo pamoja na Semeni wakasema.
道明寺把花子四中除名了，
Sasa binti anaanza kusema, kwa hiyo Dao Mingshi amemtoa Lee kwenye kundi.
我真的，我该怎么？
Jamani mimi sikutaka hata hicho kitokee. Haya, mwamba kama kawaida yake, hayo ndo mazingira yake. Mchizi inaonekana usiku akilala matako yatakuwa yanauma sana. Samahani mtazamaji, makalio.
嗨，
Maana yake style yake kukaa ni hiyo hiyo na anakaa popote hivyo hivyo, awe baharini, awe sijui wapi. Sasa angalia binti kama kawaida yake hakomi. Ametoka kufumaniwa juzi tu. Asubuhi kaenda kampelekea vitu vya kula. Jamaa, asante sana, asante. Binti naye anafungua ya kwake ili mazungumzo yaanze. Ah, dada huyu.
不起哦，
Bwana samahani.
我听说你被，
Nimesikia kwamba wamekutoa kwenye kundi lao. Yao ni makosa yangu.
我道歉，
Sasa kwa nini unaniomba msamaha tena?
如果那时候我没有去海边的话，
Kama mimi sikukufuata kule kwenye beach isingekuwa hivyo.
并没有错。
Lakini mimi ndo nilikukisi, sasa kuna shida gani? Binti hajui cha kusema. Jamaa akamwambia, hebu nipatie hiyo notebook yako niazime kidogo. Binti akafungua pochi, akatoa notebook yake.
那是那家伙的脸，现在
Akamwambia, sasa hivi nakuchorea, hii ndio sura ya Dao Mingshi sasa hivi inavyoonekana. Sasa akamchorea kitu cha kuchekesha kidogo. Binti acha aanze kucheka.
你画的好，那应该是这样子才对。
Jamani, sura mbaya. Sasa ngoja nikuchoree. Atakuwa hivi. Sio hivyo, wewe hapo umekosea. Ngoja mimi nikuoneshe.
兄弟，然后还鱼眼。
Binti naye akachora anavyojua. Sasa unajua, yani bwangalia. Eti Dao Mingshi sasa hivi ndo atakuwa yuko hivi. Huyu jamaa akija akikuta tena wanamchora hivyo, hivi itakuwaje? Dada na masiara huyu. Eti na mikono yake ndo iko hivi na miguu yake. Lakini baada ya kuchora hapa, kuna kitu kama kikamjia akilini. Wazungu wanasema consciousness. Kama anaanza kupata tena, anarudi kwenye fahamu zake.
今天我们去约会吧。
Jamaa akamwambia, hebu mimi na wewe tutoke twenzetu date Jumapili hii. Du, ebane. Mwamba ameamua kuingia kabisa na miguu yote. Wazungu wanaita all in, yani maana yake unaingia jumla. Lakini Dao Mingshi analewa pombe. Anakumbuka alichokiona ule usiku kule ufukweni. Mwamba Lei jinsi alivyokuwa anafaidi mali yake. Kuku wa kisasa kabisa huyu, laini kabisa. Sasa jamaa anashangaa, da, yule demu kanionaje? Yana mami siwezi au inakuwaje? Ina maana mimi jinsi alivyonipa vile mimi mpaka namlazimisha ndo ananipa. Yaani jamaa anachukua tu kilaini kama vile. Kwa nini lakini? Kwa hiyo jamaa analewa na hasira kinyama. Lewa. Lakini wakati huo analewa kule Lei ndo kabisa. Mpaka anavunja miglasi. Sasa yule sekretari kule ndani akasikia. Kapata wasiwasi sana, akakimbia haraka. Bosi, nini kinaendelea? Itakuwa na hasira leo. Unajua tena anaonekana kwanza alikuwa na huzuni tangu jana.
难道真的是感情上？
Au labda pengine atakuwa ameachika.
哎呀，又摔了，又摔了，怎么办？
Sasa jamaa leo ni kuvunja michupa tu huko ndani. Hasira kwelikweli. Haya, kule college kama kawaida, binti alikuwa sasa anaogopa hata kujichanganya changanya sana. Kwa hiyo akawa anajitenga tenga fulani. Anakuwa yuko peke yake. Ukizingatia yule binti mwingine anaitwa Lichen, alikuwa naye anamsaliti, kwa hiyo akaona isiwe issue sana.
等很久了吗？
啊，我也
Lei akaja akamwambia, wewe mbona umechelewa hivyo bwana? Nilikuwa nakusubiri.
没有想，
Kwa hiyo sasa tunaenda wapi?
你呢？
Jamaa akamwambia, mimi sijueje, una idea?
我也没有哎。
Binti akasema, mimi hata mimi mwenyewe sijui twende wapi.
那我们去那边逛。
Au basi twende tu tutembee hivi hivi tu ina njia. Wakatoka hao taratibu wakawa wanatembea. Mwamba ametengwa kwenye kundi sababu ya kuchukua demu wa watu, na binti naye aliomba msamaha, lakini ndo kwanza penzi linaanza kama kunoga. Hii ndo inasemekanaga, wanasema when a woman loves, she loves for real.
阿泽雷真
Mwanamke akipenda, wanasema anapenda kweli, haijalishi pana mwingine yoyote pembeni.
小
Moyo wa mwanamke utaenda kule alikopenda yeye, na mwanamke akitaka la kwake basi linakuwa.
吗？今天可是
Haijalishi utakuwa una nini rafiki yangu, lakini mwanamke akakupenda wewe, basi ujue wewe ni wa kwake tu, wala utatumia nguvu. Sasa muuliza vipi, unaumwa na kichwa? Bora unashika kichwa hivyo. Haya, twende basi. Bwana we. Hao wakaondoka zao kila aini kabisa. Kijana amejichukulia chuma kile. Tazamaji, chuma kinaendelea kunoga. Nataka nikwambie ndo kwanza chuma kibichi kabisa, hatujafika hata robo. Mimi nataka uendelee kuifuatilia mpaka tunaimaliza kabisa, uone kasheshe katika tamthilia hii. Binti aliamua kufanya alichofanya bila kujali. Aliamua kujichanganya, akaamua lolote na lile.
从刚刚到现在，泪都没有。
Sasa binti anajisemea moyoni moyoni, huyu kaka hajaniambia chochote tangu tumeanza kutembea. Walipofika huko,
这是我第一次，
akamwambia hii ndo mara yangu ya kwanza nimetoka na mwanamke kwenda date.
请你多包。
Na ikiwa basi utajisikia bored kidogo, nitakuomba uniwe radhi, sina kusema kwamba ni uzoefu nao.
感觉很陌生。
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unaweza ukawa unaniita Lei kama kawaida au ukachagua jina unalolipenda.
喂，没事就不要一直。
Lakini pia ukiniita usiniite tu, uniite ukiwa unataka kuniambia kitu. Sasa wakati wanapishana wakagongana na mtu mmoja.
对不起，
Binti akasema samahani kidogo. Sasa wakati huo Lei alikuwa ametangulia, yeye anatembea tu. Sasa ndo binti akagundua kama angekuwa yuko makini naye asingemwacha mwenyewe.
路都走不脸呢。
Hata limemtokea lile la kugongana kimabega na mtu pale, jamaa hajui yeye yuko busy anaendelea mbele tu. Akakumbuka
哎，我好心啊，你还嫌？
wakati jamaa alivyokuwa mkali, alikuwa yuko busy na demu wake sana. Yaani katika swala la yeye kuwa makini, alikuwa makini kweli kweli. Sasa jamaa amerudi tena. Oya vipi, mbona kama uko mbali kimawazo? Binti bado anatatizika. Sasa unajua tena moyo ushapenda, una watu wanaume wawili kwenye moyo. Huyu anamvuta huku, huyu anamvuta huku. Sema hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda date na Lei.
怎么会这样？
Lakini mimi nimepatwa na nini jamani?
对不起，
Akamwambia Lei, samahani. Mwamba hakuelewa. Kaona udem vipi? Yaani ghafla tukashanibadilikia. Haya, basi ndio hivyo, mida ikaenda. Shapita mida ya jioni hiyo kabisa. Jua linaondoka ondoka hiyo. Walienda wakaketi pahali. Sasa mtoto wa kike anasubiria jamaa aanzishe.
沉默着好尴尬哦。
Akaanza kujisemea tena kimoyomoyo. Inashangaza. Yaani nimekaa hapa muda wote huwa hasemi chochote.
变差嘞。
Afu Lei, inaonekana kama mvua inaweza ikanyesha muda wowote. Wataalamu wa mambo wanasema ukiwa na mtu ambaye si mwongeaji sana, jaribu kuanzisha mada yoyote inayohusiana na mazingira, environment, yale yaliyowazunguka. Unaweza kuanza kusema kuhusiana na hali ya hewa, na naona director huyo amezingatia hicho. Kumwambia, unapenda kuangalia ndege wanaoruka sio?
好啊，
Kumwambia ndio, labda turushe tiara. Basi wakachukua tiara wakaanza kuirusha. Sasa wamepata cha kufanya. Muda wote walikuwa wako tu, hawana cha kufanya.
上去，
Jamani, inaenda juu. Una enjoy eh? Binti ndio na enjoy.
觉得风筝好美哦，
Jamani, sijawahi kufikiria hata siku moja kurusha tiara. Leo ndo mara ya kwanza.
放风筝的感觉，
Yaani kurusha tiara jamani, kumbe ndo inakuwaga hivi.
着它会很远，
Yaani imeenda juu. Jamani.
是比这一
Basi anajifanya eti vyote ni vipi hivyo? Eti hajawahi kurusha tiara.
上握了这条线，就像是
Yaani jinsi ulivyoshikilia mkononi mwako, haitingishiki. Jamaa anasifiwa vitu ambavyo hata vingine hata havieleweki.
这一切，就好
Hivi hivi Jing pia huwa anapenda tiara.
像在很远，
Akaanza kumwongelea ex wa jamaa. Ingawa yuko mbali jamani, lakini naamini kama vile hata na yeye pia pengine hata moyoni mwake labda pengine bado anakuwaza.
就 是有这样一。
Anachokonoa tu ili mradi jamaa aseme wala mimi simuwazi. Mwamba atajibu chochote. Ndo tabia yake kunyamaza.
我一直提起静学姐，
Moyoni binti akaanza kuongea tena.
总是
Inaonekana huyu hapendi hata nikimtaja huyo demu wake. Maana kila nikimtaja hata ajibu chochote. Okay, binti Haya, basi kule tiara inarushwa, unaambiwa binti macho yake angani tu. Haya bwana. Walipata muda wa kutosha kufanya mambo mengi, lakini jamaa alikaa mpaka akasinzia tena, akajilaza kwenye bega la binti. Wakati wote huo akiwa amejilaza hapo, binti akamuita Lei ya kwanza. Sana shangaa, huyu jamani amejilaza au amelala kweli? Kumbe jamaa alikuwa amesinzia. Unaona sasa mtu huyu wa namna hii ambaye asemisemi mara nyingi anajitenga tenga. Kumbe moja ya tatizo alilokuwa nalo wakati mwingine anasinzia ovyo. Basi jamaa alisinzia hapo, binti hakujigusa, akatulia hivyo hivyo. Yani maana yake ni kwamba hata Dao Mingshi akija hapo tena anawakuta tu wamekumbatiana kama mwanzo. Haya, ni mapema asubuhi, simu inaita, sekretari anapokea. Ndio. Yuko hapa. Sawa, nakuja.
大小姐，一路上辛苦了。
Karibu sana mama. Karibu, pole na safari.
越来越慢，刘管家，你一通电话，
Steward Liu, kwa nini unachelewa kunihudumia? Yaani huduma ya kunifanyia mapokezi mimi unachelewa namna hiyo?
该你发号施令还是我发号施？
Unakuwa wapi wakati wote wakati mimi nakuja?
是是是，大小姐教训是。
Samahani sana mama.
跟您报告一下，这次实在是情非得已啊。
Mama samahani sana, labda utahitaji tukuandalie nini?
你 在电话里头都已经说得非常清楚，不过就是失恋嘛，用得着非要我回来处理不可吗？
Mimi sasa hivi nina mambo mengi sana kichwani.
阿四少，这少男情，
Nahitaji mapumziko. Kwa kweli bosi amepata mtu ambaye anampenda.
反正很难。
Sasa kidogo inamsumbua sana akili.
是是，
Na hisi labda pengine inamfanya anakuwa hana furaha kabisa.
我劝少
Labda pengine mama wao ukiongea naye kidogo mwanayo anaweza akakaa mkao.
东西啊，
Sasa huyo aliyekuja ni mama yake na Dao Mingshi. Ndio amekuja. Wakogo wanaishigi huko New York.
老爷的
Karudi sana pewa taarifa zote na huyu mfanyikazi anaitwa Steward Liu.
又来了。
Steward maana yake ni mtumishi wa ndani. Hata wewe unaweza kuwa mtumishi katika taasisi popote pale, lakini zaidi inatumika kwa wale watumishi wa ndani.
够。有，
Sasa wakawa wanaulizia,
做个SPA 放松一下。哦，对了，帮我把从法国带回来一套水晶杯啊，送上去给他摔。
mama anaulizia, kwa hiyo anafanya nini? Huyu Steward Liu anamwambia tangu asubuhi ni kuvunja tu michupa huko ndani. Huyo mama akasema mwacheni tu, kama hiyo itamsaidia kupunguza hasira, mwacheni afanye chochote anachopenda. Yaani unaambiwa jamaa tangu amfumanie demu wake hajawahi kutoka ndani.
没有用，
We mpuzi, amka haraka.
摔东西，
Pigwa makofi, pigwa makofi, pigwa makofi. Unaniaibisha mimi mpumbavu wewe. Kunja mikono. Mpumbavu kabisa wewe. Umekosa kazi unaleta mambo ya kijinga hapa. Ekewa mguu mpaka kwenye koo. Umerudi saa ngapi? Nimerudi asubuhi. Sasa mbona unaelekea mguu hapo?
一条过来，
Wewe unataka niuweke wapi? Sasa ukirudi ndo unaleta mambo yako hapo. Sasa huyu ni dada yake. Haya, upande huu basi tunamwona bibie akiwa anatembea taratibu. Mdogo mdogo kidogo ndinga fulani ikasimama mbele yake.
上车。
Huyu ni dada yake na Dao Mingshi.
谁？
Akaambiwa ingia. Sasa binti aelewa. Akasema mimi? Ndio wewe hapa. Tayari binti ana taarifa zote.
认识你，你肯定是找错人了。
Pengine labda utakuwa umekosea umenifananisha. Hapana, wewe si ndo Shankai.
只是我要去学。
Ndio mimi naenda zangu shule.
我已经帮你跟学校请好假了，跟我
Nimeshataarifiwa kila kitu na uongozi wa shule kuhusiana na wewe.
呀，
Ingia kaa hapo. Dada mtu naye yuko moto kama kaka yake. Akaenda akazunguka upande wa pili naye akaingia. Ndinga ikapigwa moto. Binti anauliza sasa tunaenda wapi? Mimi nilikuwa naenda college jamani. Gari ikapigwa moto inaondoka. Wewe utajua mbele kwa mbele. Mambo ya kuongea sana hamna hapa. Basi walienda mahali fulani katika mjengo ule nyumbani. Akapelekwa ndani moja kwa moja. Hii mbona umenileta huku jamani?
我要回去上。
Mimi natakiwa niende darasani. Vutwa twende huku.
你是谁啊？
Wewe ni nani? Mbona sikuelewi? Kwani umenileta huku jamani? Kaa hapo.
嗯，
Binti akajikuta sasa hajui cha kufanya. Kwani wewe ni nani?
我是道明寺的姐姐。
Mimi ni dada yake Dao Mingshi.
你好。
He? Wewe ni dada yake? Kidogo kidogo jamaa akatokea pale. Mwangalia binti. Binti akasimama. Na mwangalia mchizi, mchizi yani kawa kama kichaa. Sasa alipomuona akamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe si umeshansaliti mimi? Nani alikwambia uje hapa na kuuliza?
这家伙怎么搞的？
Wewe mpumbavu nini? Unampigia kelele mtoto watu ili iweje?
是我的客人呢，
Nani alikufundisha kwamba hivyo ndio unatakiwa uongee na mwanamke? Dada mtu akamchukua ndo wifi sasa. Kampeleka zake chumbani.
带回来几？
Fika kule binti akapewa mapokezi ya ki-VIP, pigwa wine fulani hivi amazing.
是赶快，这实在是太尴尬了。
大小姐，大少爷待在房间里面不肯出来。
不肯出来就算了。
Sasa kila muda inaletwa taarifa nini ambacho Dao Mingshi anafanya. Wana wasiwasi kweli jamaa sije akajidhuru, kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo ni kushinda ndani tu, haongei na mtu yoyote. Kwa hiyo basi binti akapewa wine pale. Jamaa yuko pale chumbani kwake, mara aweke TV. Yaani anajaribu kila mbinu ili mradi akae sawa, lakini anajikuta ni kama vile hayuko happy. Sasa ameshajua kwamba binti yuko nyumbani kwao na anajua kwamba dada yake anataka kumwekea mazingira yakae vizuri, lakini bado ana mawazo mengi sana. Sasa kuna muda kama akili yake inamwambia au atoke nje, lakini kuna muda kama inakataa ile, anarudi tena.
谢谢，大姐。我发现喝了酒以后，好像很多
Dada mtu alipokuwa naye pale alimwekea waini nyingi sana, na binti Shankai akamwambia, unajua wakati mwingine inanisaidia nikiamua kama naamua kunywa ili kusudi nipoteze mawazo.
说，来。
Akamwambia, sikiliza wifi yangu, wala usiwaze sana, wewe pata kinywaji. Basi kazi ikawa ni moja tu, kupiga kinywaji. Binti kasha kunywa sasa mpaka anaanza kulewa.
一件不可原谅的事，
Anasema, unajua mimi nimefanya kitu ambacho hakistahili hata kusameheka, na Dao Mingshi ana haki kabisa ya kunikasirikia kiasi hicho.
会那么生气。其实大家都，我跟花泽类交往的也不顺利。
Akamwambia, unajua hakuna mtu yeyote anayejua kwa nini mimi napenda kuwa karibu na Lei. Haya mtazamaji, asante kwa kuitazama hadi hapo tulikofika. Bila shaka utakuwa umeenjoy sana, na basi tunakoelekea ni kuzuri zaidi, na ni matumaini yangu kwamba tutaungana tena wakati nitakapokuwekea mwendelezo, na burudani lazima iendelee kama kawaida. Kama unataka basi burudani iendelee, mtazamaji, hebu comment hapo niambie DJ, burudani iendelee. Wakati huo utakuwa basi umepatia sana, na mimi nitaangalia kura nyingi zinazosema burudani iendelee, ili kusudi nihakikishe kwamba kweli burudani itaporomoshwa kweli kweli kama inavyotakiwa. Asante sana kwa wakati wako. Kwenye screen yako ni tamthilia ama movie ambayo inajulikana kama City Hunter. Hii ni tamthilia au movie mpya ambayo basi iko kupitia Netflix, unaweza kuipata ama kuiona. Maanake kwenye Netflix sio rahisi kudownload movie. Lakini vile vile basi kwa nini udownload au kufuata kuitazama movie ambayo haijatafsiriwa? Hii nimeshaitafsiri mimi mwenyewe na unaweza kuipata kwa kiwango kidogo sana cha fedha, ni shilingi 2000 tu. Wasiliana na mimi kupitia nambari ya simu ambayo nimekuwekea kwenye screen yako hapo. Wakati wote pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu mpya ya Mr. Lukindo ambayo hii nimekuwekea linki hapo chini katika sehemu ya comment. Ukigusa tu hiyo comment, I mean hiyo linki hapo katika sehemu ya comment itafungua, unaweza kufungua hiyo channel kwa kutumia hiyo linki na ukasubscribe wewe mwenyewe. Kwa hiyo hebu fanya hivyo mtazamaji, ili ikurahisishie, ili usipotee, manake unaweza ukaandika kitu kingine kwenye mtandao kwa kutana na channel nyingine ambayo hata sio yenyewe, ukajikuta umepotea njia. Lakini kama unajua kuandika neno Mr. Lukindo bila kuacha nafasi yoyote, hebu jaribu kufanya hivyo. Wewe andika tu kwenye mtandao, kubrowse pale kwenye YouTube, andika tu Mr. Lukindo alafu una search. Nenda ka subscribe pale ili tuweze kuwa sawa sawa. Na ninakushukuru sana kwa muda wako, tutakutana kwenye episode inayofuata.